Uhali gani mpendwa mtu wa Mungu? Karibu ujifunze na kuongezeka katika kimo na maarifa. Na leo tutaangalia somo la safari ya mshindi. Mshindi ni nani? Anatakiwa apitie safari gani ili aweze kushinda? Kwanza kabisa, msingi wa somo hili ni kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 9 mstari wa 24. Anasema, je, hamjui ya kuwa wale washindanao kwa kupiga mbio hupiga mbio wote, lakini apokeaye tuzo ni mmoja? Pigeni mbio namna hiyo ili mpate. Mtu wa Mungu, safari ni hatua kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Safari ni hatua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Safari ni hatua kutoka kituo kimoja kwenda kituo kingine. Lakini safari ina mwanzo na pia ina mwisho. Na safari ya binadamu yoyote ile inaanza pale anapozaliwa na inafika mwisho pale anapokufa. Mtu wa Mungu, mshindi ni nani? Mshindi ni mtu anayeweza kufikia malengo na mipango aliyejiwekea bila kujali anapitia kitu gani, bila kujali anapitia ugumu gani, bila kujali anapitia kitu cha aina gani, ila yupo radhi kupitia vitu anavyopitia ili mradi tu aweze kufikia malengo pamoja na mipango aliyojiwekea. Ndio maana yupo radhi mwanafunzi asome usiku kucha asilale, yupo radhi aloweke miguu katika maji ili tu apate kufaulu. Ndio maana yupo radhi mwanariadha akimbie hata nguvu zikimwishia, hata akipata kusikia harufu ya damu inatoka katika koo lake, lakini yupo radhi amalize mbio zake. Kwa hiyo kila mtu ambaye yupo radhi kumaliza kitu chochote kile bila kujali anapitia ugumu gani, huyo ni mshindi. Labda nikukumbushe tu mtu wa Mungu ya kwamba safari ya mshindi imejaa shida na mateso. Safari ya mshindi imejaa tabu na majaribu. Safari ya mshindi itakupitisha katika milima na mabonde, itakupitisha katika jangwa, katika bahari, lakini itakupitisha katika moto. Kama ilivyo dhahabu ili ipate kuwa na gharama na kuwa na thamani lazima ipite katika moto, ndivyo na wewe ili upate kuwa mshindi utapitia vyote hivyo. Mtu wa Mungu, nataka nikuonyeshe sifa kadhaa za mshindi. Kwanza, mshindi anaweza kugeuza kushindwa kuwa kushinda. Kwa mfano, Daudi alivyoweza kumpiga Goliati na kumkata kichwa mbele ya wana wa Israeli ambao walikuwa wakidhihakiwa na kuaibishwa na yule Mfilisti. Ukisoma kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 17. Lakini sifa nyingine ya kwamba mshindi anaweza kugeuza changamoto na kuwa mafanikio. Esther aliweza kugeuza changamoto za Wayahudi kipindi kile na kuwafanya wafanikiwe na kushinda dhidi ya waraka uliokuwa umeandikwa juu yao kwa ajili ya kuuawa. Lakini pia mshindi anaweza kugeuza kilio kuwa kicheko, anaweza kugeuza huzuni kuwa furaha. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 21:6 utaona namna Sara alivyoweza kupitia changamoto ya kukosa mtoto muda mrefu na mwisho akapata kucheka. Vivyo hivyo Hana alipitia changamoto ya kukosa mtoto muda mrefu, lakini alikuja kupata yule mtoto na mwisho wa siku huzuni ikageuka na kuwa furaha. Kwa habari ya Hana utasoma kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya kwanza. Lakini pia mshindi anaweza kufanya hasara kuwa faida. Mtumishi wa Mungu Ayubu alipata hasara kubwa sana ya kufiwa na mifugo yake yote, mali zake zote kupotea, watoto wake kufariki, lakini alipatwa pia na hasara ya kupata magonjwa ya muda mrefu, lakini mwisho wa siku yale magonjwa yaligeuka na kuja kuwa faida na kurudisha vyote vilivyopotea. Pia mshindi anaweza kubadili umaskini kuwa utajiri. Kwa habari za Suleimani ukisoma kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya kwanza 12. Lakini pia mshindi anaweza kubadili mabaya kuwa mema. Yusufu alipitia kuuzwa, alipitia kwenda kuwekwa gerezani, alipitia kusingiziwa, kubaka, lakini mwisho wa siku alikuja kubadilisha yale mabaya na kuwa mema. Lakini pia mshindi anaweza kugeuza laana kuwa baraka. Ibrahim, baada ya mtu wa kwanza Adam na Eva kutenda uharibifu na kusababisha laana kuingia ulimwenguni, mtumishi wa Mungu Ibrahimu alikuja akabarikiwa na akaambiwa atabarikiwa kuliko mataifa yote, na watakaombariki yeye wamebarikiwa. Lakini pia mshindi anaweza kugeuza mauti kuwa uzima. Ezekieli alitabiria mifupa ikapata kuishi. Yesu Kristo alikufa, akazikwa na mwisho wa siku akafufuka. Mtu wa Mungu, hizo ndio sifa za mshindi.